Ambayo TAKUKURU wamekuja nayo. Tumekuja nayo programu inaitwa TAKUKURU Rafiki, kifupi huwa tunaita TR, lakini ni programu ambayo ilibuniwa na TAKUKURU, lakini ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Utumishi na Utawala Bora, Bi Jenista Mhagama, na alizindua Dodoma pale mwaka jana, ilikuwa ni Disemba tarehe 21. Kwa hiyo ilizinduliwa na lengo lake hii TAKUKURU Rafiki ni kuwaweka watu karibu, kuwaweka watu karibu kwenye miradi yao, kuwatumia watu wenyewe watatue changamoto zao. Sisi wenyewe tuwe na wadau ambao watashiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, na sisi kama tulioko hapa, sisi sote ni wadau kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo sisi sote kupitia huu mpango tunayo nafasi ya kushiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Na huu mpango au programu ya TAKUKURU Rafiki jinsi inavyofanya kazi, inafanya kazi kwa kushirikisha 100% wadau wake, ambao wadau wake ni pamoja na sisi. Katika utekelezaji wa programu hii tutakuwa na vikao ambavyo vitafanyika katika ngazi ya kata, kwa sababu eneo la utekelezaji wa mradi ni kwenye ngazi ya kata, na ni kwenye ngazi ya kata kwa sababu tunasema kwamba huko kwenye ngazi ya kata ndiko miradi inakotekelezwa, huduma mbalimbali zinatolewa. Kwa hiyo tumechagua utekelezaji huo kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo tutakwenda kila kata, na katika kila kata tutafanya mikutano mbalimbali ya kijamii. Mwenyekiti wa mikutano hiyo atakuwa ni mheshimiwa diwani. Mheshimiwa ni diwani wa eneo hilo ndo atakuwa ni mwenyekiti wa kikao, lakini katibu wa kikao atakuwa ni afisa mtendaji wa kata husika. Kwa hiyo hawa wote watashiriki, watakuwa ni sehemu ya uongozi kwenye ile mikutano. Kwa hiyo mwenyekiti ataitisha mkutano kwa uratibu wa TAKUKURU, na katika kuitisha vile vikao utaratibu ni kwamba atatambua pia makundi ambayo yapo, angalau kila kundi waweze kushiriki kwenye vile vikao. Mojawapo ya makundi ni watumishi kama sisi, lakini pia watumishi wa sekta nyingine kama elimu, lakini tuna makundi kama ya wananchi, wa kundi ya waendesha bodaboda na makundi mengine ambayo yako kwenye eneo. Inawezekana zikawa taasisi binafsi mbalimbali. Hayo makundi yote yanahusishwa katika ule mpango. Kwa hiyo ule mpango au vile vikao vitakapokuwa vinafanyika, lengo lake ni kuibua kero na changamoto mbalimbali za wananchi. Kwa hiyo wananchi watapewa nafasi, au sisi wadau, kwa sababu sisi sote ni wananchi, tutapewa nafasi ya kuwasilisha kero ambazo tutazitengenezea mfumo wa kuzitatua. Na uwasilishaji wa kero zile utakuwa kwa njia ya siri. Utawasilishwa kwa njia ya siri, zitatolewa karatasi, kila mtu ataandika kero yake. Halafu kishatoa zitachambuliwa na kupangwa kisekta, halafu zitapigiwa kura na sisi wenyewe kama wadau wa kikao kile. Mwisho wa siku sisi wenyewe tutazichagua kwamba ipi tuende nayo, ipi tuitengenezee mkakati. Kwa hiyo tutabuni hata mikakati ya kuimaliza, mapendekezo tutayatengeneza sisi wenyewe kwenye kikao kile. Mind you, kama ambavyo nimezungumza kwamba kiongozi wa kikao atakuwa ni mheshimiwa diwani na katibu wake, lakini TAKUKURU atakuwepo kufacilitate kwa shughuli zote ambazo zitakuwa zinafanyika katika kikao kile. Na mwisho wa siku tunategemea tuwe na mkakati wa pamoja wa kuzimaliza zile changamoto. Tutatumia wakuu wa vitengo na idara mbalimbali za halmashauri na vitengo vingine ambavyo haviko chini ya halmashauri. Lakini pia katika kata kuna watumishi katika idara mbalimbali watatumika katika eneo hilo la kumaliza changamoto ambazo zipo. Kwa kiujumla utakuwa ni mpango shirikishi ambao lengo letu wote tukufanya vizuri utatunufaisha, kwa maana kwamba hizi kero ambazo tumekuwa tunaziona mara kwa mara hatutaziona kwa sababu tutazimaliza. Hatutapunguza kero zile zinazokwenda mpaka zinafika kwa mheshimiwa DC. Kero inasubiri mpaka anafika mheshimiwa waziri, inaibuliwa kero. Tutazimaliza kero zetu sisi wenyewe, na sio kwamba ni wananchi wa kawaida tu wenye kero, lakini mpaka sisi wenyewe watumishi tuna kero zetu na changamoto zetu, si ndio jamani? Kwa kuna namna tunaweza tukafanya tukazimaliza zile kero sisi wenyewe kwa utaratibu, kwa kupitia programu hii. Kwa